Bana, ninayo stori nzuri sana kutoka kwa mtu mzima Rajabu Abdul all the way from Mtwara, Tanzania, kijana ambaye amezaliwa Machi 15 mwaka 1994 kule Mtwara, lakini inayomhusisha yeye pamoja na mtu mzima Dwayne Michael Carter Jr, wengi tukimfahamu kwa jina ambalo amekuwa akitafutia ugali kama Lil Wayne, ambaye alizaliwa tarehe 27 Septemba mwaka 1982 na baadaye hivi akaja akasainiwa chini ya record label ya Cash Money toka mwaka 1995, moja kati ya record label ambazo zinamilikiwa na mtu mzima Brian Christopher Williams, wengi tukimfahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali kama Birdman, ambaye alizaliwa Februari 15 mwaka 1969. Safari ya Lil Wayne iliweza kuonekana pale ambapo alimsaini chini ya record label yake ya Cash Money ambaye mtu mzima Birdman alianzisha mwaka 1991. Ni moja kati ya record label ambazo zimeweza kusustain kwa muda mrefu toka miaka 30 iliyopita. Sasa tunayo story nzuri ambayo inamhusu mtu mzima Jeshi pamoja na mtu mzima Dwayne Michael Carter Jr, wengi tukimfahamu kama Lil Wayne, lakini pia unaweza kumuita Baby D, unaweza kumuita Tunech, unaweza kumuita Wizef, unaweza kumuita The President na majina mengi kibao. Mmoja kati ya vijana ambao walisomea katika chuo ambacho kinafahamika kama University of Phoenix, lakini chuo hicho ukumbuka kilianzishwa mwaka 1976 kikiwa kime zaidi ya miaka 45 mpaka this time around. Na sasa kikubwa ambacho nitakuenda kukujulisha this time around ni taarifa ambayo imeweza kutufikia hivi punde kuhusiana na mtu mzima Jeshi. Sasa kabla tujaweza kwenda mbali, inabidi ufahamu kabisa kwamba mtu mzima Jeshi this time around yuko nchini Marekani kwa ajili ya ziara yake ya kimuziki ambayo ilimpeleka nchini Marekani toka Septemba 2 pamoja na timu yake ya watu sita. Nazungumzia kina Ibrahim na Mpunga, tukimfahamu kama Ibla au Chinga, lakini namzungumzia mtu mzima DJ7 Worldwide, namzungumzia Mjerumani, namzungumzia Mr Simon Official, namzungumzia mtu mzima Jablanti. Ni watu ambao waliondoka nao mtu mzima Jeshi. Sasa mapema leo ameweza kuhama kutoka katika eneo ambalo linafahamika kama Miami, moja kati ya majiji ambayo ni maarufu, lakini licha ya umaarufu wake ni jiji ambalo ni la kitalii kutokana kwamba as I told you before, lina nyumba ya mwanamitindo ambaye anafahamika kama Gianni Versace, moja kati ya nyumba ambazo zinatembelewa sana kwa North America na linapatikana huko Miami, ndo Harmonize alipokuwa. Na Gianni Versace alikuwa ni mwanamitindo ambaye aliuawa mwaka 1977 huko nchini Marekani kwa kupigwa risasi mbele ya nyumba yake asubuhi saa 3:29 akiwa anatoka kununua magazeti katika mitaa hiyo ya Miami. Sasa Harmonize amehama kutoka Miami mpaka eneo ambalo linafahamika kama Los Angeles, na baada ya kufika Los Angeles kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kuhappen na ameweza kupost akiwa studio. Lakini moja kati ya picha ambazo zinatembea ni ile ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa na mtu mzima Dwayne Carter mwenyewe JR, mtu mzima Lil Wayne. Sasa watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda kuna collaboration ambayo inakuja kutokana kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wameshapata, yani kuna mtu ameshapave the way kwa ajili ya Harmonize, anafahamika kama Lil Duke, baada ya kuwa ameweza kumtangaza Harmonize kwamba hakuamini kama Harmonize ana kipaji cha namna hii na wategemee ngoma kali kutoka kwa Harmonize. Watu wengi wameanza kumzingatia this time around mtu mzima Jeshi. Nazungumzia watu wengi ambao wako nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, amekuwa akipokea mialiko tofauti tofauti. Nazungumzia kwa wale watu ambao wanaishi diaspora, lakini na wale watu ambao ni wazao wa Marekani. Hivyo hivyo amekuwa akipata endorsement deals tofauti tofauti. Nazungumzia endorsement deal kama ile ya Sick VR au wengi wakipenda kuita Sick Virtual Reality, akiwa anafanya live performance zake na kuweza kuziuza katika mtandao wa Sick na kuweza kusambaza bidhaa za Sick. Kwa unaweza kuona vile ambavyo mtu mzima Jeshi this time around ameanza kupata exposure kubwa. Pia exposure nyingine ambayo ameweza kuipata mtu mzima Jeshi, licha ya kutembelea maeneo ya muhimu, mtu mzima Jeshi amepata nafasi ya kuweza kufanya kazi na maproducer kutokea nchini Marekani, lakini si tu maproducer, mpaka kampuni. Kuna kampuni ambayo anatembea nayo this time around, wanaenda wanarekodi kila tukio ambalo analifanya kwa nchini Marekani kwa ajili ya kuweza kutengeneza dokumentari yake. Hichi ni kitu kikubwa, lakini pia last time nilikusogeza na story ambayo inahusiana na mtu mzima Jeshi kwenda katika studio za producer mkongwe ambaye anafahamika kama Alani Alande, na studio zinafahamika kama Lea Monkey Entertainment huko nchini Marekani. Harmonize ameweza kuzitembelea na kuanza kutengeneza mikito mikali ambayo yeye anadai kwamba ipo kwenye albamu yake ya tatu ambayo inafahamika kama Arizona, na inshallah Mungu akipenda mwaka kesho tunaweza tukaipokea hiyo album kutoka kwa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdul all the way from Mtwara, Tanzania, mmoja kati ya vijana ambao wamekuwa wakijituma sana kuweza kufanya kazi, lakini pia zile kazi zimekuwa zikiwaletea manufaa, zile kazi ambazo wamekuwa wakizifanya.
Maana nategemea kuna vitu vingi ambavyo utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mwa wakati tu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza utabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari na familia yetu ya Elly Media na zile entertainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukiweza kuzi access hapa hapa Elly Media, kutoka kwamba sisi tumekuwa tukiondoka yale entertainment yote makali ambayo yanafanya poa ndani nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na kikubwa pia shout out kwa wanetu kutokea 254 Kenya ambao mmekuwa mkishow love 255 Bongo Tanzania na sehemu tofauti tofauti nje ya na ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Tumekuwa tukirecognize lile love ambalo mmekuwa mkitushow kwenye comment section, bila kuwasahau wanangu wafuatao Drama TZ, lakini Mtoto Media, bila kumsahau East Vines 24 Media News. Wote mmekuwa mkishow love kwenye comment section na sisi tumekuwa tukiappreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya. Sasa let us wait and see tuone ni kitu gani ambacho kita happen, lakini mtu mzima Jeshi ambaye pia ni mmoja kati ya watu ambao wanajiita walimu, si walimu wa kitu kimoja, yani walimu wa muziki pamoja na mapiano. Mapiano ya mtu mzima Jeshi ya mwisho kuiachia ilikuwa ni Teacher ambayo ina zaidi ya watazamaji 4,900,000 katika mtandao wa YouTube, huku ikiwa imepata dislike zaidi ya 4,300 na likes 66,000 na ina zaidi ya viewers milioni 4.9 katika mtandao wa YouTube ikiwa imemaliza mwezi mmoja, lakini subscribers zaidi ya milioni 2.8 zimeweza kuhusika kwa upande wa mtu mzima Jeshi, huku comment zaidi ya 9,600 zimedondoka kupitia katika ukurasa wake wa Instagram mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal. Sasa kikubwa ambacho nategemea maoni yako yataweza kuhusika, na ukishanidropshia maoni yako kwenye comment section utakuwa mwa wakati tu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Bana, mimi nimekuwa niki appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkinionyesha kwenye comment section, lakini wanangu pia nakuwa na appreciate ile support, love, comments na nini ambazo mmekuwa mkizishare kupitia katika comment section. Bana, kikubwa ambacho inabidi uelewe ni kwamba mimi sina mengi, lakini ni kwamba muda si mrefu naweza nika sign out. Kama una swala lolote ambalo linahusiana na masuala ya YouTube na masuala tofauti tofauti, usisite kuweza kutuuliza kwa kutokea comment yako kwenye comment section, au unaweza ukacomment namba alafu sisi wenyewe mtu ambaye anasimamia akaunti yetu ataweza kutafute na tuweze kusolve ile tatizo ambalo linahusiana na masuala mazima ya mitandao, nazungumzia YouTube na mambo mengine kaizo. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba as you know, msanii ambaye ni mkongwe ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava, namzungumzia mtu mzima Ali Saleh Kiba, wengi tukimfahamu kama King Kiba, Ali Kiba, King CEO wa lebo ya Kings Music. Mapema jana aliweza kuachia albamu yake ambayo ina nyimbo 16 ikifahamika kama The Only One King, ambayo ni moja kati ya album bora kuwahi kutokea kutokana kwamba ina mikito mikali, wengi tuliweza kushuhudia na wote ni mashahidi, tuliweza kuisikiliza albamu hiyo. Sasa Harmonize ameweza kuipost mapema hii leo na hii imeonekana ni sign of love. So let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen, lakini kikubwa nategemea kama na maoni yako utayadropisha kwenye comment section, kulike, share na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kuumiza kinoma noma. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ni kwamba mimi na sign out. Boom.